Naomba tusome Zekaria mlango wa 12 na ule mstari wa 10. Zekaria 12 na mstari wa 10. A inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Yerusalemu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Halafu kiendelea pale inasema namna ambavyo roho ya neema na kuomba ile ambayo Mungu aliahidi kuwamwagia mahali hapa, anasema watamtazama yeye waliyemchoma. Inawezekana kabisa hawa watu walimkataa Mungu, walimkataa Yesu, lakini roho ya neema inapomwagiwa ndani yako inakutengeneza wewe kwanza uweze kufanya mambo ambayo usingeweza kuyafanya katika hali ya kawaida, usingeweza kutenda katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Anasema nao watamuombolezea, watamtazama yeye ambaye walimchoma, watamuombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee. Hii nguvu haikuwepo ndani yao kabla ya kumiminiwa roho ya neema na kuomba. Kwa hiyo neema inakusaidia yale usiyoyaweza. Kwa mfano wa Elizabeth tulijifunza na mume wake Zakaria, hawakuwa na mtoto katika umri wa uzee kabisa, wanaletewa mtoto. Neema iliposhuka iliwawezesha kupata mtoto. Utasa uliondoka nyumbani mwao, aibu iliondoka nyumbani mwao. Mimi sijui nani ameaibishwa katikati yetu, nani amedharauliwa katikati yetu. Namletewa dada mmoja anayeumia ndani ya moyo. Kila kijana anayetengeneza uhusiano naye anamuacha, anafikiri hapa ndio nimefika, alafu ghafla anashangaa kijana anaondoka, anabaki na maumivu. Ipokee neema ya Mungu leo ikuwezeshe. Haleluya, watu wa Mungu. Hii neema itakuwezesha kama ilimwezesha Petro aliyekuwa muoga. Anaambiwa wewe Petro si mmoja wao wa wanafunzi wa Yesu. Anajificha, anasema hapana, sio mimi. Lakini alipoenda kukaa kule ghorofani, kazi yao ilikuwa ni kuomba tu, kwa sababu Yesu alishawaambia nendeni mkakae mpaka mtakapovikwa uweza, ndipo mtaweza kutoka. Haijalishi mmekaa na mimi miaka 3.5, mnaona yale ninayoyafanya. Msifanye kwa kuiga, nendeni mkakae, muendelee kuomba mpaka mvikwe uweza. Ule uweza utakaposhuka juu yenu, hapata kuwa na neno lisilowezekana kwenu. Wale wale kina Petro waliokuwa waoga, neema ya Mungu iliposhuka ndani yao, Petro alisimama kwa ujasiri akahubiri. Ana ujasiri wa kusema na Wayahudi, ana ujasiri wa kuwasema na kuambia nyie mmemuua bila sababu, lakini huko nyuma hakuwa nao. Haleluya! Acha jioni ya leo tupewe ujasiri. Acha jioni ya leo uoga uondoke. Haijalishi hata kama ulikuwa muoga kama mimi, leo utiwe nguvu, neema ishuke kwako, ibadilishe. Kama ulishindwa kushuhudia nyumbani kwamba waokoke, jioni ya leo pokea hiyo neema, kahubiri tena, kawaambie tena neno la Mungu, waambie inawezekana. Haleluya! Hey. Hata mimi niliokoka, babangu hajaokoka. Ilikuwa inanipa shida. Hivi unaendaje kumwambia baba okoka? Haiwezekani. Sio jambo jepesi. Lakini Mungu alipotengeneza njia, saa ilipofika alinyanyua mikono akaniambia, kuanzia leo mwanangu yoyote ambaye hatakaa kwenye njia ya Kweli ya kumjua Mungu. Akaniambia huyo sio wa kwangu tena. Alafu akaniambia neno la ajabu, akasema mwanangu, sikiliza, hata Mungu aliwakataa malaika walioasi akawatupa, akabaki na wale ambao wako pamoja nao. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna mzazi unatamani amjue Mungu, unatamani aokoke. Neema utakayoipokea leo ikuwezesha kusema naye, wala hautatumia nguvu, wala hautatumia hasira. Neema itamlainisha. Haleluya! Neema inakufundisha kukataa ubaya. Neema inakufundisha kuikataa dhambi. Mimi mwenyewe siwezi, ndio. Kuna saa unaletewa hata burungutu la fedha, upo hapo ofisini, burungutu limejaa namna hii, halafu unaambiwa we saini tu hapa na wewe una cha kwako. Utaweza kukataa kama neema haiko ndani yako ya kukuwezesha kukataa? Biblia inasema nanyi mtajenga nyumba na kukaa ndani yake. Kitabu kile cha Isaya 65 mstari wa 21. Unamdai Mungu kwamba Mungu, nimeomba neema yako imeshuka ndani yangu, mwaka huu nisibaki nilipo. Hata kama nyumba yangu nilijenga iko kwenye msingi au iko nina kiwanja tu, nipe neema ya kujenga, kwa sababu neema ya kujenga ipo, ni haki yetu, ni ahadi ya Mungu. Nanyi mtajenga nyumba na kukaa ndani yake, wala sio kujenga na kuiacha. Unajenga na unakaa ndani yake. Haleluya, watu wa Mungu, tuko pamoja eh? Tunaelewana mpaka hapo? Inatuondolea utasa wa kiroho. Kuna mtu hata akisoma neno halikai ndani. Kuna mtu anataka kuomba, kuomba haiwezekani. Huo ni utasa wa kiroho. Kumekataliwa, haijalishi nguvu za giza zimezuia kiasi gani, haijalishi miungu ya familia imekushika kwa kiwango gani, kwamba hakuna kuomba. Kuomba unataka lakini moyo ni mzito. Kuomba unataka lakini unasikia uvivu, kuchoka. Acha neema iingie leo, jioni ya leo, ikuondolee huo uvivu, ikuondolee huo uchovu. Ukisoma neno na wewe uelewe. Ukitaka kuomba uombe. Haiwezekani. Sisi lazima tuombe. Huwezi kupata haja za moyo wako bila kuomba. Huwezi kuwasiliana na Baba bila maombi. Tunawasiliana na Mungu aliye hai kwa njia ya kuomba. Hapo ndio ninapomweleza Baba haja zangu. Hapo ndipo ninapomwambia mambo yangu. Ukizuiliwa kuomba, umezuiliwa kuwasiliana na Mungu aliye juu. Neema ya Kristo, neema ya Mungu ikiingia mahali inaondoa uoga. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 asingeweza kutoka ndani, lakini neema ilimtembelea kuanzia ndani, akatoka kwa ujasiri, akaenda moja kwa moja, wala hakukosea. Akamjua na Yesu ni huyu. Nini kilichomuonyesha kwamba huyu ndiyo Yesu? Ni ile neema iliyoshuka ndani yake alipothubutu kwamba ninakwenda, iwe isiwe, iwe ninazuiliwa, mimi ninakwenda. Hiyo nguvu iwe kwako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanazuiliwa kwenye eneo la kuomba, narudishwa, sijui ni nani tunamsaidia. Hata kama unakatazwa kwa ndani, unasikia uvivu, pambana, omba kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Usirudi nyuma hivi hivi, songa mbele. Haleluya. Songa mbele kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuomba Mungu, neema yako inapoingia kwangu iniondolee uoga, nifanye yale ambayo sitaweza kufanya kwa hali ya kawaida. Nipe nguvu ya kuthubutu, nipe ujasiri kama Petro. Yeye aliyekuwa muoga leo katoka hadharani, anazungumza, anachapa injili. Amen. Wengi wamerudi nyuma. Baba haongei na mimi, mama haongei na mimi, ndugu hawaongei na mimi, kisa ni huo wokovu. Kwani napata nini? Hebu ngoja niweke pembeni. Nataka nikwambie hakuna kurudi nyuma. Neema ikishamiminwa imemiminwa. Acha wao warudi nyuma. Na Biblia inasema yeye anayesonga mbele, hao wanaokukataa, hao wanaokukatisha tamaa watakurudia wewe, ila wewe hautawarudia tena. Kwa nini? Tayari unatengwa na ile neema. Neema inakuinua juu, wao wanabaki chini, watakutafuta tu.
Bwana asifiwe. Lakini tunaenda kuomba kwa uhakika. Mimi sijui jambo lako. Tumejifunza habari ya imani. Imani ni kuwa na uhakika. Yaani hapa inawezekana kuna mtu anatafuta kazi kwa muda mrefu hajapata. Hebu vaa uhakika kwamba haya ninayoenda kuomba, Baba nimiminie tu neema. Kuwa tayari tu. Tutakapokuwa tunaomba hapa, neema ya Mungu ipokee. Yaani ipokee. Unavyoipokea unamwambia Baba, naipokea iniwezeshe nipate kazi. Na ninaamini 2026 napata kazi, napata mume, napata mke, napata biashara. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini kila amwendeaye Mungu aamini ya kwamba yupo na ya kwamba leo ananipa haja ya moyo wangu, leo ananipa kile nimuombapo, leo napewa. Haijalishi kuna wachawi wamekaa kikao wakaandika jina lako wakalifukia kwamba hatainuliwa. Acha jioni ya leo vibuyu vya wachawi vikainuliwe, masufuria ya wachawi yakainuliwe, vyungu vyao wacha vikapasuke, ili sisi tutoke na baraka zetu. Haleluya. Omba kwa uhakika. Hivi ni jambo gani la kumshinda Mungu? Lipo jamani? Tatizo ni nini? Imani. Tatizo ni nini? Takataka moyoni. Kituo chako kiwe safi. Yaani kama hapa leo utaomba bado umemshikilia mtu, nataka niseme ni sifuri tu. Toa. Amen, watu wa Mungu. Kuna wakati mwingine kanisa linaweza likawa zito hata kwenye kuomba. Ukashangaa, hivi kwa nini kanisa letu sasa hivi watu wamekuwa wazito? Sio watu wamekuwa wazito, mioyo imekuwa mizito, imebeba mizigo mingi. Kwa hiyo tusipokuwa na desturi ya kuipakua, nakwambia tutaumia. Iko neema ya kufunguliwa hapa. Iko neema, iko neema. Riko shekeremanda rabosi. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Korabashekeremanda rabosi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mlima wako ni umaskini. Inawezekana ni kufanya kazi hakuna kitu unachokiona. Nilipita huko pia, nilifanya biashara za kila aina, hakuna mahali niliweza kuchomoka. Saa neema ya Kristo ilipofika, chochote nikiweka kwenye huu mkono nakwambia lazima kiondoke. Hakina nafasi ya kuganda tena, hakina nafasi ya kukaa tena, lazima kiondoke. Ninakuambia ushuhuda wangu sio wa mtu mwingine. Daka hilo basi, haleluya. Hii daka hilo. Nawezekana umekata tamaa. Nataka nikwambie umasikini sio fungu letu, kushindwa sio fungu letu. Mungu alisema nendeni mkazae na kuongezeka. Alishatubariki. Wewe ni mbarikiwa. Nyumbani mwa baba yako kuna kila kitu. Haleluya, haleluya. Nyumbani kwa baba yako kuna utajiri wa kila aina. Baba yetu tuliye naye ni tajiri, ana kila kitu. Hayo maisha sio ya kwetu. Hilo ni fungu la shetani. Jioni ya leo tunamwambia shetani, funga virago, ondoka. Tulipewa mamlaka. Soma Yeremia 1 mstari wa 10. Umepewa kung'oa, umepewa kubomoa, umepewa kuharibu. Hiyo neema ikishuka leo tunamharibu adui hapa. Hakuna mtu kuwa masikini tena, hakuna mtu kukosa kazi tena, hakuna magomvi tena nyumbani, hakuna tena kugombana, hakuna tena kudharauliwa. Haleluya. Hakuna kukosa biashara, hakuna kukosa biashara. Sisi ni wabarikiwa. Yule mwana mpotevu alipopoteza alizingatia moyoni, akasema naondoka, naenda kwa baba yangu. Jioni ya leo zingatia. Akasema ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba wanakula na kusaza, mimi niko hapa. Ni Wakristo wangapi? Ni wana wa Mungu wangapi matajiri? Kwa nini umebaki ulipo? Kwa nini umebaki ulipo? Kwa nini uko ulipo? Inuka jioni ya leo, mwambie Baba, nakuja nilivyo, Nibadilishe, maana neema yako ina uwezo wa kunibadilisha. Neema yako inaniwezesha jioni ya leo.